50, 20 na Ibrania 8:12. Kuanzia sasa hivi nasamehe wote ambao wako mahali hapa na ambao hawako mahali hapa. Nasamehe kila aina ya uovu ambao umewahi kutendeka mbele zangu kuanzia majira ya kwanza hadi sasa hivi. Nasamehe uumbaji Sema Mungu Baba, tunabadilisha haya maji kuwa damu yako wewe mwenyewe. Ndani yako tunaingiza toba yako na rehema zako na msamaha wako. Ndicho kitu tunacho shiriki asubuhi ya leo. Asante kwa kuwa damu hii inapodondoka juu ya nchi, uumbaji wote umesamehewa kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Unajua Mungu hazoeleki. Ameniambia nikiwa njiani kwamba hii ndio ibada. Somo hili hapa, lakini linawekwa wapi? Huyo ndio anaitwa Mungu. Anahama vituo kila siku. Haya, kwa sadaka yako.
Baba, nashukuru wewe kuja mwenyewe, nimepokea wokovu wako, wokovu kamili, wokovu wa Baba. Baba, nashukuru wewe kuja mwenyewe, nimepokea wokovu wako, wokovu kamili, wokovu wa Baba. Nashukuru, nashukuru,
Kwa jina la Bwana.
nimepokea wokovu wako, nashukuru, nashukuru, uko juu ya nchi.
Neno. Haya, sasa hivi nalifunga mwenyewe na mimi mzee wa toba, huna tatizo. Shika neno kutokana na ibada yenyewe iliyotokea sasa hivi hapo. Haya, inua mkono, sema Mungu Baba. Na sauti zetu chini sana. Mungu Baba, kwa damu yako tunalibariki jina lako kwa ajili ya agano la ajabu ambalo umelisimamisha wewe mwenyewe na mahali hapa. Tunalibariki jina lako kwa ajili ya uhalisia wa neno maridadi na shukrani, ukamilifu, uaminifu ambao umewapa agano la wewe kusamehe uumbaji wote, na sisi wote tumesamehewa. Tutatafuta dhambi ndani ya kanisa, hatutaziona. Tutatafuta dhambi ndani ya Gosheni, hatutaziona. Tutatafuta dhambi ndani ya ile taifa la matengenezo, hatutaziona. Tutatafuta dhambi ya uasi ndani ya uumbaji wote, hatutaziona, kutokana na agano hili la ajabu. Asante kwa ajili ya pete hizi ambazo zilitengenezwa kwa dhahabu, leo hii tunazibadilisha kuwa agano hili la kusamehe uumbaji wote. Kuanzia sasa hivi maagano yote yaliyokuwa yamefanywa na wachimba dhahabu na masonara yote yamefutwa asubuhi ya leo na wewe mwenyewe. Tu asante kwa kuwa sisi wote agano hili linapofungwa tumesamehewa na hakuna uasi wala dhambi wala uovu wa aina yoyote.
Uhalisia wa neno maridadi leo nikiwa mbele ya nafsi ya kwanza ya Mungu ambaye ni Baba, nikiwa mbele ya kanisa na majeshi yote ya mbingu na nchi leo na kuvika hii pete wewe shukurani kamilifu mwaminifu ya kwamba kuanzia sasa hivi wewe ni kanisa wangu milele, sitaangalia kanisa mwingine tena wala msichana wala mwanamke mwingine yeyote.
Uhalisia wa neno maridadi leo nikiwa mbele ya nafsi ya kwanza ya Mungu ambaye ni Baba, nikiwa mbele ya kanisa na majeshi yote ya mbingu na nchi mpya leo na kuvika hii pete wewe shukurani kamilifu mwaminifu ya kwamba kuanzia sasa hivi wewe ni kanisa wangu milele, sitaangalia kanisa mwingine tena wala wala mwanamke yeyote.
Nimeapa haya nikiwa mbele ya kanisa lote na mbele ya nafsi ya kwanza ya Mungu Baba imekuwa.
Nimeapa haya nikiwa mbele ya kanisa na mbele ya nafsi ya kwanza ya Mungu Baba Imekuwa.
Nikiwa mbele ya nafsi ya kwanza ya Mungu ambaye ni Baba, nikiwa mbele ya uumbaji wote mpya na mbingu mpya na nchi mpya, nikiwa mbele ya jeshi lote ambalo limehudhuria mahali hapa, uumbaji wote ukiwa unagaragara mbele za Mungu na kuvika hii pete we uhalisia wa neno maridadi, kukubali kuwa kichwa wangu milele katika mbingu mpya na nchi mpya. Sitaangalia vichwa wengine wala wanaume wengine.